Muda ushakwenda. Sisikii goli. Nipe funguo niende nyumbani katengeneze heshima ya ndoa.
Sikupi. Na hapa nishaficha. Juu nilijua ukija hapa utaniacha.
Kwa hiyo nipe.
Nakwambia sikupi.
Kwa hivyo nataka tena.
Mm.
Mambo. Mimi niko sawa. Samahani, samahani kakangu, kuna mtu nimekutana naye. Kuna mtu ameniibia simu.
Kuibia simu?
Eh.
Yukoaje huyo mtu?
Kavaa koti hivi na kikofia.
Oh, mrefu hivi?
Eh.
Sikia, wacha nikwambie. Huyo mtu namjua.
Umelala? Huu usingizi umeutoa wapi? Hebu nipe funguo kidogo. We. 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 Kidao. Ah. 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 Mama yako mimi. Nimeua. Ah. Amefunga mlango na amezimia. Nitatokaje hapa mimi? Yangu.
Hello shogangu. Niko poa. Leo tusipoteze muda. Niko hapa kwa mzee wa six pack.
Huyo kapigiri kaenda kuangalia mpira. Akikupigia simu mwambie tumeenda kuangalia dadako. Anaumwa sana. Shinda poa na usiniharibie.
Najikuta nimepata majanga makubwa sana mpaka nashindwa kukaza. Acha nilie. Lakini sauti inasikika huko nje. Acha nilie kikomando, kistaarabu. Lakini nitafanyaje? Maisha haya ni kama mahasira. Nakumbuka alishaniambia kwamba ana ugonjwa wa moyo. Na hapa kazini. Sasa nitafanyaje? Ananipa pressure huyu. Sijui funguo akaeka wapi. Bado ndoa yangu mbichi. Inafaa akizunduka apate nimesepa.
Hapo ndipo kwake.
Kaka, hapa ndo kwake basi, nimngojea anipe simu yangu.
Sasa dada, tutamgoja aje wakati unaona mlango umeshafungwa?
Oya, nini hata kama kufuli, nje tuingie ndani.
Haya wanangu, mimi nawaacha, siwezi kaa hapa usiku huu. Mwizi gani akimbilie kwake?
Kina nani hao?
Cha kufanya hapa dadangu, fanya mpango kesho uje kwa sababu umeshapajua, ikiwezekana njoo na polisi.
Hilo hilo naliona wazo zuri dadangu. Jitahidi kesho uje. Huyo mwizi hawezi rudi saa hizi. Ashaenda kutafuta mtu wa kumuuzia hiyo simu.
Mchumba.
Eh?
Aha, umejaribu kujuta huko kwa mlango?
Eh, ndio.
Basi mtu asijaribu kuingia. Haya, kazi kwako. Sijui hicho kimke kinatafutia nini?
Ah, umefanya nini tena?
Kuna mwanamke amejichanganya ati nimemvamia.
Ah, njoo nifungulie mlango.
Sikia nikwambie, mi siwezi. Siwezi kuja hapo. Cha kufanya, mi naondoka. Naja asubuhi kukufungulia.
Kevo, acha ujinga, njoo unifungulie mlango niondoke.
Mi nasepa.
Kevo, Kevo, acha ujinga.
Nasepa.
Njoo.
Tuondokeni, hawezi rudi.
Hapa mnazingua sana.
Twendeni.
Haya.
My God.
Za sahi.
Sitaki maswali, nipe funguo niende. Ushanielewa? Yote tisa. Lakini hili umenikosea. Leo ningekuwa na roho ya unyama, ningekuua kiukweli. Lakini nikaona juu una ugonjwa wa kuzimia, nikasema wacha ningoje uzinduke. Saa hii saa ngapi? Saa 7. Nipe funguo niondoke.
Nimeamini unipendi hata.
Si hivyo. Nakupenda hata kuliko mke wangu. Lakini nipe funguo niende nyumbani. Kesho mambo mengine kesho tutayaweka sawa.
Okay, isiwe kesi. Funguo ipo kwenye suruali yako. Funguo ipo kwenye suruali yako.
Wewe.
Wakati nakufanyia massage nilikuweka.
Ina maana wakati wote nilikuwa natafuta funguo, kumbe zilikuwa kwa suruali yako. Kwa kweli nakumind sana.
Mchumba.
Kevo, pumbavu gani umefanya? Tangu utoke hapa ni saa 7. Ujui mimi ni mke wa mtu. Nataka niachwe.
Sasa mbona hivi? Ujue nimetoka huko nje ujue. Na huko nje nilikuwa niuze roho yangu kwa sababu yako. Nilipokuambia hapa naenda kutoa pesa, sikuwa na pesa. Sasa ikabidi nitoke nje ndio nikuridhishe wewe. Kwa hiyo acha upuuzi wewe.
Hata kama.
Japokuwa nimefanya usaliti, lakini mke wangu amechelewa kufika nyumbani mpaka muda huu. Lakini tafsiri yake ni kwamba nafsi yangu inaniuma sana. Tena sana. Unajua inauma ukijua kuna mwanaume mwenye six pack amemkumbatia mke wako. Sijui unanielewa? Sawa. Lakini ila najua sina thamani tena. Lakini naona wingu nzuri tu, na hivi karibuni kutanyesha. Acha kunjapa. Kuja penye ulikuwa umekuja. Umetoka wapi?
Kwa shogani.
Wewe pumbavu nini? Unanifanya sina akili? Huo mdomo wako unatetemeka kama generator inayokata mafuta. Sasa sikia, nimetoka huko kwa shoga yako kukuulizia. Akaniambia hata hajakuona huko. Cha msingi hapa ulichokifanya ni kibaya sana. Ingia ndani, chukua kilicho chako uondoke.
Nisamehe mume wangu.
Eti nisamehe mume wangu. Nina hasira. Ingia ndani kisha sepa.
Mume wangu, huoni ni usiku. Tusubiri hadi kesho asubuhi.
Alafu hiyo harufu naisikia. Na kujua vizuri. Huwa naisikia wakati tunafanya tendo.
Alafu hapa ni kama umefanyiwa unyama. Ondoka.
Yaani mume wangu kwa usiku nitaenda wapi?
Kwa usiku huu ndakuacha ulale ndani. Lakini tutajua utalala chini au utalala juu. Saa 12 alfajiri safari ianze.
Lakini mume wangu.
Oya, unanibishia? Unanibishia? Lakini hapo nimetumia ujasiri. Sisi wote tuna makosa. Lakini mimi huwa natoka kupambana kupata pesa ili kumridhisha, namnunulia hii, lakini bado nasikia familia ho kuna nini, hakuna hili, hakuna ho, hakuna ho. Ha.
Hodi.
Karibu.
Asante, shikamoo.
Marahaba, kwema?
Wema, samahani, naomba kukuuliza. Samahani, nimemkuta mzee Sami.
Mzee Sami. Ulikuwa na shida gani naye kwa sababu ni mume wangu?
Wewe niambie, nina shida naye.